Katika watu wasiokuwa na akili wewe ni mmoja wapo. Yaani wewe kitu ulichonifanyia mimi sitokusahau. Yaani wewe kwa kunigombanisha mimi na Kite.
Mvua. Kite kakaa hapa, Kite atoki. Yuko wapi huyo Kite? Yuko wapi huyo Kite unajivunia? Siko shamba kuna kisimani, sio wewe. Kiko wapi?
Hata hivyo mimi nashukuru sana. Wewe ulikuwa hujui tu. Kwa namna moja ama nyingine umeniokoa katika mtihani. Sababu nilishaanza kuwa na tamaa. Yaani wewe umempiga chura teke. Mimi nilishaanza kuwa tapeli na nilipokuwa naelekea ilibidi niwe mwizi kabisa. Yaani umeniokoa.
Unajikata kisabuni maneno ya mkosaji.
Wewe Kidawa umeniokoa ila hujui.
Una lolote maneno ya mkosaji hayo. Umeona kata ndo naongea hivyo. Je, naomba ziwa mbona milia kama
Umenifanya kitu cha utesi wewe. Umenifanya mimi kitu cha roho mbaya, umenifanya kitu kibaya sana unajua. Nakuchukia. Laiti kama ningekosa serikali mimi ningekufanyia kitu chochote kibaya.
thubutu ulifanya kitu kibaya. Mimi nipo kwenye maya yangu, huwezi kufanya kitu chochote. Umenifuata mwenyewe kwetu. Bongo nikuta barabarani kweli, lakini nimekuja kwetu, huna cha kunifanya wewe.
Wewe unavyokaa unavyofikiria mimi Kite nilikuwa nampenda.
Ndio.
Mimi Kite nilikuwa simpendi. Kwa sababu alikuwa ananipeleka sehemu mbaya.
Mbona milia?
Alikuwa ni mbaya kwenye maisha yangu.
Unamilia yo.
Mimi nimlilie Kite.
Wewe usipiga makelele, kapiga makelele huko upotoka. Nitakuitia baba wewe.
Roho inauma.
Unauma nini? Ovyo.
Nakwambia mara ya mwisho. Nakwambia mara ya mwisho Kidawa. Baba unafanya mimi sio mazuri. Na mimi naomba mimi sikupenda katika maisha.
Analia.
Japo kwa mimi nilikuwa lakini Kite alinipenda.
Watu sema mpenzi ambao unalia.
Mimi alinipenda. Hakuna msichana atakayekubali mimi katika kijiji sahau mimi. Nitapata nani mwenye moyo kama Kite?
Wewe ondoka, wote hatujafiwa hapa.
Kwa nini nalia?
Yo, mbona milia?
Mimi nakwambiaje kumpiga teke chura sasa na kumuongezea mwendo.
Mbona milia?
Wewe Kidawa umenisaidia mimi.
Nalia sema na katalio yo.
Sema hujui tu.
Wajikata kisabuni. Jana zima yo. Ovyo. Inanishtua muda hata kuosha vyombo lione inavyoenda. Ma.
Bwana brother. Mambo yanasema safi. Fresh vipi? Safi, mambo yanaendaje? Bwana, afadhali tumekutana hapa. Umeingia lini?
Na siku mbili rafiki yangu niko hapa, lakini na jambo limenikaa hapa.
Jambo gani tena?
Yule mtoto wa mzee nani, mzee Korongo, si unamjua?
Ah, yule namkumbuka yule, namkumbuka.
Si nilimtoroshaga yule. Sasa baada ya kukaa mjini hizi siku zilizopita hizi, mambo kidogo sio mabaya, ina maana ni mjamzito. Sasa najifikiria
Ah, sasa hiyo neema hiyo, baraka hiyo Mungu amekujalia.
baraka hizo vipi rafiki yangu? Sawa, sikatai kama baraka, lakini mimi mwenzako najifikiria jinsi ya kuingia kwa yule mzee. Na ingia vipi?
Yaani kuingia kwa mzee Korongo.
Kwa mzee Korongo, na mbaya zaidi yule mtoto nikimchukua nikimpeleka hospitali, kuna mawili, atoke au la.
Yaani ujauzito una tatizo au?
Hauna tatizo sasa. Lakini si unajua mimi yule mtoto nilimtorosha. Mimi naingia vipi pale kwake?
Ah, wewe unatakaje labda? Hebu niambie.
Sawa. Yaani hapa kwanza la maana mimi nashukuru kuonana na wewe. Ushaona? Yaani kwanza nalishukuru nimekutana na wewe ndugu yangu.
Ndio.
Yaani haina jinsi. Inabidi wewe unipe support mimi niingie pale. Umeelewa?
Ah, sasa wewe labda unataka vipi labda sijakuelewa. Unatakaje takaje?
Nataka unisaidie. Mimi wewe nipeleke tu pale. Mimi ndo nitazungumza naye. Na tukifika pale mimi utanisaidia mawazo.
Mimi niende kwa Korongo? Sikiza nikwambie ndugu yangu. Mzee Korongo na mimi hatuelewani. Yule mzee mimi nishakosana naye. Yaani hata tukikutana njiani hivi tunapishana kama mabubu ndugu yangu. Hatusalimiani kabisa.
Sasa Kilulu, wewe rafiki yangu, mimi wewe ndugu yangu. Ushaona bwana. Mimi hapa sina jinsi.
Sawa.
Inabidi mimi wewe unipeleke.
Ah, sikiliza, wewe kwani ndugu hauna?
Sasa kama mimi ndugu zangu wangekuwa karibu, hata nisingehangaika mpaka kukutafuta wewe. Mimi nimekuja huku kwa ajili yako wewe, na nashukuru Mwenyezi Mungu dua langu amelikubali. Tumekutana njiani hapa, Haina jinsi ndugu yangu, nisaidie.
Sasa basi akijaribika kitu, mimi nakupa mtu ambaye kama mimi, sawa, ni Nyanje, sawa. Mimi mfuate Nyanje, mweleze kila kitu, usimfiche. Nenda naye paka kwa mzee Korongo. Umeona?
Sasa Kilulu,
Japo nyimbo ingia, kazi unayo. Yule mzee uende na hekima zote, sio unaenda kiselasela kila Dar es Salaam wenu huko. Oho, wewe uende pale kistaarabu.
sasa mimi nakutana naye tu, lakini nyumbani kwake sipajui.
Nyanje anashinda pale kwa nani pale? Kwa Minchande Kidato pale. Nyumba ya tatu ukitoka hapo tu nyumba ya tatu hapo. Kuna nyumba ndogo ndogo katikati. Baada ile pale kubwa ile kuna nyumba ndogo ndogo. Alafu inayofuata ile mzuri mzuri kubwa ile ndo kwa Minchande Kidato. Ndo anashinda pale. Umeona akitoka kwenye shughuli zake tu yuko pale.
Kwani bado yupo pale? Ina maana Mwinchande pale sehemu yake bado yupo mpaka leo
Bado yuko pale pale. Bado yuko pale pale. Kwa ukienda pale unamkuta pale.
na hata vizuri nikimkuta mwenyewe Mwinchande itakuwa vizuri zaidi yani.
Ukienda pale yupo pale. Hilo sio tatizo. Kwa hiyo wewe ondoa pressure yani. Wala usio na wasiwasi. Wewe nenda.
Yaani jambo mimi limenikalia hapa. Na sijui nafanya nini.
Usio na wasiwasi, nenda, limeisha hilo. Wewe nenda.
Ngoja nijaribu kuonana nawe.
Nenda jumbe.
Eh bwana ndugu yangu, tutazidi kuonana. Eh bwana niombee dua bwana niingie vizuri bwana.
Basi usijali. Mimi nakuombea kila laheri. Mimi nakuombea kila laheri.
Haya bwana, najua umenikatalia lakini
Sije ukatalia, yani mimi nikikwambia nenda naye sawa. Mimi nikikwambia twende, ingia kama kijiji cha nyuma.
kijiji kimoja.
Sio unajua tena mambo ya kibinadamu.
Haya bwana. Kweli bwana.
Haya bwana. Haya, asante sana.
Yaani nafikia chini unakwenda sehemu hata ule uaminifu hakuna. Kwa sababu ipo siku tutakutana tatizo la kweli, alafu watu washakuona kwamba wewe sio mwaminifu.
Bwana Nyanje. Niambie.
Vipi hapo?
Mambo vipi? Bwana njoo bwana.
Nini?
Mbona unajiogopa?
Haina tatizo.
Eh bwana ndugu yangu, afadhali tulivyokutana. Maana nimetoka huko kwa Mwinchande mpaka hapa, ananiambia bwana ametoka sasa hivi. Hivi umekuja mbio. Eh
Una tatizo gani baba? Una tatizo gani?
bwana, mimi hapa kuna jambo ndugu yangu limeshanikaa kooni. Na hapa ninachokwambia mimi bwana,
Sasa ndio uniambie jambo gani ambalo wewe linakutatiza?
naomba unisikilize. Yule mtoto wa Korongo si unamjua?
Ah, yule binti ambaye alikuwa anamtafuta kipindi cha katikati hapa.
Usiongee sana kwa sababu mimi ndo nilomtorosha. Na mpaka sasa hivi ndio, na mpaka sasa hivi yupo mjini na ni mjamzito.
Ndio wewe umemtorosha, ndio wewe.
Sasa mbona unasuka kani mimi nimeua?
Wewe ndio umempa ujauzito.
Nyanje, wewe ungekustuka hilo labda jambo mimi ningeua, lakini hilo ni jambo la heri kwangu mimi na pia kwa wazazi wake. Lakini mimi ninachohitaji mimi na wewe, mguu wako mguu wangu, kwa mzee Korongo tu tukakae niongee naye, ili mradi yule mtoto nimtoe kule nimlete huko. Akishajifungua tu nakuja kubeba mzigo wangu naondoka nao.
Sasa nikuulize swali. Wakati unamtorosha mbona hujanishirikisha? Wakati wa kumrudisha unanishirikisha, wakati raha umekula wewe.
Sasa hata kama nikikushirikisha, siku zote mke wa mtu mmoja sio watu wawili. Wewe mimi nahitaji unisaidie tu, niende pale nikazungumze naye, nikishamaliza haya mambo mengine tutaongea.
Ndugu yangu, mimi mzee Korongo namjua mimi. Mzee Korongo alishawahi kumrithisha mtu shamba zima la miogo kwa ajili ya shida hii moja tu.
Sasa Nyanje, mimi unanisaidia vipi? Na ukiangalia mimi yule binti hali ya sasa hivi muda wote inabadilika. Sasa mimi nataka nimrudishe kwa kwanza aje kujifungua, alafu baadaye mzigo wangu nauchukua naondoka nao.
Ndugu yangu umelikoroga, na kama umelikoroga utalinywa.
Usiseme mambo hayo sasa. Mimi shida yangu yani unipe msaada tu mradi mimi nifike pale.
Wazalamu wanasema kudehera dehera bao, kuna umwana kuna uvere, umesola mbuli nyangu.
Sasa mbona unaongelea ongelea maneno hayo? Mimi ndugu yangu, mimi shida yangu nisaidie. Wewe kama inawezekana bora tutoke mguu wako mguu wangu mpaka pale.
Mimi ndugu yangu basi nitakwambia ndugu yangu ni bora tu niache endelee na mambo yako. Haya, safari njema. Ndio utajua leo kama Korongo au mlima.
Jambo lishakuwa gumu kwangu.
Nipeleke kwa mzee Korongo. Wewe mzee Korongo unamsikia unamjua? Na tatizo hilo.
Sasa jamani, mimi nafikiri hapa tumekaa kama familia.
Jamani, mimi nafikiri yale yaliyopita yote kwa uwezo wa Allah tumeyamaliza. Shemeji, mimi nilipoelezea mwanzo kwamba mambo aliyofanya mumewe kusema kweli nilikataa. Nilikataa kabisa, nilikuwa najua bibi mjanja tu. Lakini nashukuru Pacha amekuja amekiri kwamba mambo yale yote ameyafanya. Lakini pale na mimi nikachukua ujasiri wa kumfukuza yule mwanamke. Nimemfukuza na kumwacha kwa sababu yule ni mpita njia tu, ni mwanamke. Pacha, wewe damu yangu, toka nitoke. Vinginevyo nisingeweza kuvunja udugu mimi na wewe. Lakini umekiri na umejua kama ulolifanya sio zuri. Yule pamoja aliyofanya sio mazuri, lakini bado alikuwa anang'ang'ania. Na mimi nishamwambia sana mambo yale yaache, nimemkuta na ugua hapa na nini, lakini kumbe na mambo mengine mabaya zaidi ya hapo. Kwa hiyo kwa kitendo mimi cha kumwacha, kitendo ambacho mimi cha kurudiana na watoto wangu Mama Tajei kwamba kae hapa tutunze familia yetu, unaona bwana, na kitendo cha shemeji kukusamea wewe nani Pacha, vile vile mimi nashukuru. Ila nilichosema kwamba binadamu kukosea ni mambo ya kawaida. Unaona, shemeji kakusamea, lakini Pacha ulikosea, na ukoseaji wa binadamu unatofautiana tu, wengine wanakuwa na makosa makubwa na wengine madogo madogo. Unaona, lakini yote yanahitajika kusamehewa. Sasa yasirudie tena mambo kama yale ya mabaya na nini, na sidhani kama tunaweza tukarudia tena, kwa sababu wote tunajutia yale ambayo yalikuwa yametokea. Mimi nashukuru sana, familia sasa hivi itakaa kwa amani. Lakini Pacha, na wewe kama una mawili matatu ya kuongea, na bwana, hebu tuongee kwa niaba ya familia ili kila mtu moyo wake uwe safi. Na bwana, tukiondoka hapa tujue tuko salama salimini kwa yale ambayo tumeyafanya.
Nasema asante sana Pacha. Nasema asante kwa yote kwa sababu mimi ni binadamu, halafu sio mkamilifu. Najutia nafsi yangu kwa yote niliyofanya. Kwa sababu Pacha niliki kuongopa mimi hata mbele yako kwamba Bili mvuta bangi, Bili mlevi, lakini sio kweli. Bili hakuwa mlevi wala sio mvuta bangi. Nilikuwa nakuficha ukweli. Ndio maana nikakiri mbele yako kwamba mimi ndio nilimroga Bili. Samehe sana. Najua nimefanya makosa makubwa sana, nimekukosea. Na nilikuwa nakuficha ukweli kuhusu Bili. Kwa nini nilikuwa nakataa Bili asomwe Fau? Pacha. Kwa sababu Fau ni mtoto wetu, yani mimi babake mimi. Lakini kwa nakudanganya mke wangu.
Ngoja, ngoja. Twende. Lakini Fau babake mimi, action.
Lakini Fau babake ni mimi hapa. Lakini kuna kudanganya mke wangu kuficha ukweli kuhusu hilo. Nikamwambia kama Bili mvuta bangi, ili mlevi Pacha. Lakini haikuwa hivyo. Ukweli ni kwamba nimemroga Bili, na mchawi alomroga Bili ni mke ambaye alimfukuza hapa Masika. Masika mimi ndio nilifanya wewe muwe Masika, lakini Masika alikuwa mganga. Na Masika ndo. Na umemuondoa Masika umlisha kwamba Chajie, nimefurahi sana. Shemeji, karibu sana. Kuwa na amani hapa nyumbani kwako. Yalopita si ndwele Pacha, tugange yajayo. Mke wangu, Mungu akusamehe kama ulivyonisamehe. Nashukuru sana. Pacha. Lakini hayo
Shemeji, usilie, sema naye japo kidogo.
Shemeji, nakumbuka ya nyuma.
Sawa, sasa basi, sasa basi nyamaza, ameshapita tena.
yashapita jamani, ya tena.
Sisi tushasemeana.
Sina jinsi. Sababu nishazaa nitafanya. Inabidi nikubali yote.
Shemeji, sasa mbona ya inabidi wewe ushamsamehe yale mambo yamekwisha. Hapa tupo katika mazungumzo ya kawaida tu na kuweka mambo sawa. Usilie.
Kwa kupenda ila nakumbuka ya nyuma.
Kusameheana. Ukimsamehe mtu hutaki kukutia mali ya sahau iliyopita.
Nilikuwa sina jinsi.
Basi.
Nifanyeje na ndio
Basi shemeji. Pole sana. Machajeji. Ongea naye basi mawili matatu hapo basi.
Mimi kwanza nikushukuru mume wangu kwa kutambua hilo kwamba tulizaa, kwa kwamba Tajeti tulee mtoto wetu. Kwanza nikupe pongezi sana mume wangu. Naamini nitakupenda, nitapenda familia yetu. Na pia nimpe pongezi shemeji hapa kwa kuongea ukweli wake, na sio tutajua nini alichokifanya, lakini najua kwa sababu kashaongea. Na dadangu hapa nikupe pongezi pia, kwa sababu umekuwa jasiri. Kama mume alikufanyia hivi alafu kuja umenisamehe leo, Mungu akupe uwezo huo huo kila siku. Karibu sana. We mkubwa, mimi mdogo, dada yangu, karibu nyumbani kwetu. Sawa?
Sasa mimi niseme tu basi kwamba hivi ndivyo. Kwa hiyo nyinyi kukaa hapa mwezi, miezi, miaka, naweza mkakaa hapa siku yote, tukana nini?
Yaani tukae hapa basi. Hapana. Mimi kule naweza uko na wewe uko huko unaendelea. Mimi nayo watu familia zetu tutembeleane tu. Haya, tunashukuru sana. Haya. Shemeji, karibu sana bwana. Sikia amani.
Haya, karibu na wewe pia.
Haya, asante.
Kweli dada, ukiondoka nitakuwepo sana. Yaani muda mfupi tu uliokaa hapa nimezoea. Yaani tena natamani tuendelee tu kuishi.
Unajua mdogo wangu, ninahisi mimi ngoja niende sawa, kwa sababu sisi hapa tumeitafuta suluhu.
Ndio.
Sasa yule kaishaondoka, alafu nikizidi kukaa si atakuwa kama ndio yale yale.
Eti shemeji angekuwepo bado yupo, ningemuomba tukae japo wiki moja, au kama hivi ameshaondoka, ningeomba shemeji, wewe tangulia, mimi niendelee kukaa na dadangu hapo japo wiki hii moja, sababu yani ukiondoka nitakosa.
Moja. Alafu sasa ubaya kibaya zaidi, mdogo wangu, wewe upo na mumeo hapo, mimi mme wangu kaishaondoka, na mimi inabidi nimfuate mme wangu.
Ndio.
Unaona eh?
Unajua nyinyi watu wa shamba yaani hamwezi kukaa bila kujitingisha tingisha, yaani bila pilika pilika. Mtu wa shamba akija huku akikaa wiki moja tu anakumbuka kijijini, oh, mimi naondoka, si mazao yangu yanafanyaje, si ng'ombe anapita kule, jamani, mpaka mtu unatamani mtu basi kama akakutembelea hivi basi uendelee kukaa tu, sasa ndo muda mchache eh?
Kweli kweli, ujue hakuna, yaani maisha mjini ujue mazuri sana, yaani napenda, lakini sasa kibaya zaidi kule tena ndio kila kitu kitakuwa kimeshakufa.
Ndio.
Alafu sisi tu watu tuliozoea heka heka kukaa huku mjini, mwili unauma. Umeona eh?
Ni kweli, yaani huwezi hata dakika chache tu unaona unakumbuka shamba, unakumbuka mazao yako, unakumbuka wewe jembe jembe na wewe.
Lakini kwa ukarimu tulioishi, ndugu yangu nisingetoka hapa kama sio kusema kule kutakufa na ni mume wangu kishaenda kule. Hata mwenzangu hapa hakuna anayekataa raha za mjini. Hakuna jinsi mdogo wangu.
Sawa dada, maana hata sina hata jinsi ya kuambia.
Acha tu kesho niondoke.
Sawa dada, sina jinsi.